Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika masiku matukufu kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Huu ni mwezi ambao ni mwezi wa maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Waislamu wengi wanajishughulisha kwa maandalizi mbalimbali ya kuweza kupokea mwezi wa Ramadhani, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupa upendeleo maalum ndani yake. Hivyo ni muhimu ndugu zangu Waislamu tukakumbushana katika mambo muhimu ambayo mimi na wewe tunatakiwa tujiandae kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kisha atuwafikishe kuweza kufanya ibada mbalimbali ndani ya mwezi huo na kutusamehe madhambi yetu. Ndugu zangu Waislamu, moja katika ibada muhimu sana ambazo wanachuoni wetu wametuambia ni dalili ya kuonyesha kwamba tupo serious katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ibada ya al-istighfar wa tauba. Ni ibada ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala msamaha. Hakuna maandalizi bora kuliko haya. Maandalizi yote mengine utakayoyafanya, lakini ukasahau at-tauba, kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kutubia kwa Mwenyezi Mungu, basi maandalizi yako yana kasoro, yana dosari. Kwa hiyo ni muhimu katika masiku haya yaliyobaki tukakithirisha kukumbushana kuhusiana na ibada hii muhimu ya kujitambua sisi ni kina nani. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe ni wanadamu, ni viumbe dhaifu kabisa. Sisi kwa sisi tunakoseana, tunakoseana makosa makubwa, tunafanyiana dhulma mbalimbali, tunakata mahusiano, tunafitinishana, tunachafuana, kila aina ya makosa tunafanyiana, tunafanyiana uadui, tunawekeana uhasama, tunajengeana chuki. Lakini si hivyo tu, vile vile sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anatuteremshia rahma, sisi tunampandishia maasi na madhambi kila kukicha. Ndugu zangu, sote tuliomo humu ndani, kila anayeitwa ni mwanadamu, sifa yake moja kubwa ni kukosea na kufanya madhambi. Na sisi tunakosea na tunafanya madhambi, na hakuna anayeweza kudiriki kusema kwamba mimi sina dhambi au sijamkosea mwanadamu mwenzangu na sijamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Sisi wote ni wakosaji. Mahusiano yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatofautiana. Subhanallah, kuna wengine tuko mbali kweli kweli katika mahusiano, hatumtambui kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna ukaribu naye kabisa, hakuna kitu ambacho kinatuunganisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya maasi tunayoyafanya na kwa sababu ya Iblis ambaye amekaa pembezoni mwetu, Kila siku akituhimiza tuwe mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu, hatuko sawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahusiano yetu sio mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa itakuwa ni jambo la aibu, la fedheha, la kukosa adabu mtu mpaka inapoingia Ramadhani na mwezi umeandama ndio anaanza sasa jitihada ya kurekebisha mahusiano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni kosa kubwa sana. Mahusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatakiwa yarejeshwe kuanzia sasa hivi. Waja wema waliotangulia ilikuwa miezi 6 kabla ya mwezi wa Ramadhani wanaanza kufanya maandalizi ya mwezi wa Ramadhani, wanaanza kutanguliza mambo ya kheri na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Ramadhani inapoingia inawakuta tayari wameshakuwa wasafi na mahusiano yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala yameshakuwa mazuri. Hatujachelewa ndugu zangu Waislamu, bado tunayo masiku kabla mwezi wa Ramadhani haujaandama kuweza kujenga madaraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kusahihisha makosa yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kurudi kwake kwa unyenyekevu na kumlilia kwamba ya Allah, sisi ni viumbe wako madhaifu, unatuteremshia rehma, unatupa neema ya afya, neema ya uhai, neema ya watoto, neema ya mali, neema ya cheo, kila aina ya neema umetuteremshia, lakini sisi hatupandishi kwako isipokuwa ni maasi. Tunakupandishia maasi ya zina, tunafanya kila siku zinaa, tunakupandishia kila siku madhambi ya riba, tunakupandishia kila siku madhambi ya usengenyaji, tunakupandishia kila siku shirki kwa aina zake zote, pamoja na neema unazoteremshia, lakini kwako tunapandisha maasi. Kila mmoja hapa anapandisha maasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati wa kumlilia Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba atusamehe kwa yale makosa ambayo tumewafanya. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anataka nini kwetu? Pamoja na kuelewa madhaifu yote tulionayo, ametuumba yeye mwenyewe, anatufahamu vizuri sana. Anataka nini kwetu? Anajibu katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema wallahu yuridu an yatuba alaykum. Subhanallah. Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Mwenyezi Mungu anataka kuwatubie, kutubu, kuwasameheni. Sio Mwenyezi Mungu atubu kwetu sisi. Anataka kutusamehe, anataka sisi tutubie kwake, halafu atusamehe. Ndio anachokitaka na amekiandika ndani ya Qur'ani yake, wallahu yuridu an yatuba alaykum, Mwenyezi Mungu anataka awasameheni madhambi yenu. Na akaendelea kusema wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan adhima, lakini wale ambao nafsi zao zimetekwa na mashaitani wanafuata matamanio yake ya shetani, basi hawa wanataka nyinyi muelekee umbali kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antamilu mailan adhima, yani mjiweke mbali kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tutubie kwake. Hili ndio takwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anataka hilo, alafu wewe ukalikataa na ulitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa huna sababu yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya hisabu. Lakini ukajitahidi kwamba Mwenyezi Mungu umetaka nitubie, natubia kadri ya uwezo wangu, mimi ni binadamu, utakuwa na hujja mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba uliitikia matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya ukweli kabisa. Kuna tauba zingine sio za ukweli, tujue kuziona mbele. Tauba ya ukweli kabisa. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, huenda Mola wenu akawasameheni madhambi yenu. Wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na akawaingizeni katika pepo yake ambayo inapita chini yake mito. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa watu watakaoingizwa katika pepo ambazo chini yake mito inapita. Ndugu zangu Waislamu, tauba ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuelewa kuwa umekosea, kuelewa kuwa umemfanyia madhambi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na kuelewa kuwa hakuna anayeweza kukusamehe kwa madhambi uliyoyafanya zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Ukielewa hivyo, basi hiyo ni misingi ya mwanzo ya kutubia, kwamba makosa yangu ninayoyafanya, ima nawafanyia binadamu wenzangu au namfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya makosa hakuna anayeweza kuyasamehe, kuyafuta katika daftari langu, kuyaondosha katika mizani yangu ya mambo mabaya isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ukielewa hivyo utajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukielewa kwamba unaweza ukasamehewa madhambi yako na makosa yako na wanadamu wenzako, huwezi kujinyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umejiingiza katika shirki. Kwa hiyo ni msingi wa kwanza wa kuelewa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana huruma sana na sisi na ameacha milango yake wazi sana katika sehemu hii ya tauba kuliko sehemu yote nyingine. Kama kuna mlango mpana katika Uislamu, hakuna mlango mpana zaidi ya tauba. Ni mlango mpana sana sana sana. Sisi ndio tunaufunga funga, tunaufanya ukawa mwembamba kwa kuwazuia watu wasipite, lakini Allah amefungua mpaka mwisho. Sikiliza maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi ya Abi Huraira, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhnaba abdu dhanban, mja wangu amefanya dhambi. Faqala Allahumma ighfir li dhanbi, lakini mja wangu huyu akanyanyua mikono yake akasema, Allahumma ighfir li dhanbi, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi yangu niliyoifanya. Faqala Allah, Mwenyezi Mungu akasema, adhnaba abdi dhanban, mja wangu amefanya dhambi. Fa'alima anna lahu rabban, lakini akaelewa kwamba anaye Mola, yaghfiru dhanb, ambaye anasamehe madhambi aliyofanya, wa ya'khudhu bidhanb, na ambaye anayafuta madhambi aliyofanya. Thumma aada fa'adhnab, kisha yule mja akarudia tena akafanya dhambi. Faqala, akasema, ay rabb ighfir li, ewe Mwenyezi Mungu, ighfir li dhambi, nisamehe madhambi yangu. Faqala tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu akamwambia tena, adhnaba abdi dhanban, mja wangu amefanya tena dhambi. Faalima anna lahu rabban, lakini akaelewa kwamba anaye Mola ambaye anasamehe madhambi. Yaghfiru dhanb, anasamehe madhambi. Wa ya'khudhu bidhanbi, na anafuta madhambi. Qad ghafartu abdi, nimemsamehe mja wangu. Subhanallah. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, kwamba tabia yetu ilivyo ni kufanya madhambi. Hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba hivyo. Lakini unapokuwa umefanya dhambi ukakumbuka unaye Mola anayesamehe madhambi na ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe, na Mwenyezi Mungu akakusamehe, lakini baada ya hapo ukakosea tena, ukamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Ukakosea tena, ukakosea tena, ukakosea tena, yani kadri utakavyokosea, muda wa kudumu hujakosea kwa kibri na umekosea kwa ubinadamu, na ukamwomba Mwenyezi Mungu, Allah anakusamehe. Hii huruma ni kupita huruma ya mzazi kwa mtoto wake, huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi katika madhambi tunayoyafanya. Lakini ni wachache wanaelewa kwamba milango ya tauba ni kubwa kiasi cha kwamba inaweza akasamehewa chochote anachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala akasamehe pale tu atakapotimiza masharti ya tauba. Ndugu zangu Waislamu, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajisifu kwenye Qur'an akasema, wa inni la ghaffarun, na hakika yangu mimi la ghaffarun, ni mwenye kusamehe sana. Ni sigha lilmubalagha, ghaffarun, yani mwenye kusamehe sana. Hata kwa siku moja ufanye madhambi 10,000 ukamwomba msamaha maghfira mara 10,000, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe mara 10,000. Fursa kama hii ndugu zangu, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuachia wazi, Kwa nini tusiitumie katika kipindi hichi wakati tukianza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukamlilia Mwenyezi Mungu kwa yale madhambi ambayo tumeyafanya? Katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, hakika nyinyi mnafanya madhambi usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi kazi yangu ni kusamehe madhambi yote mliyofanya. Tunataka tufanye nini sasa? Fastaghfiruni, Mwenyezi Mungu anasema niombeni msamaha, niombeni maghfira, aghfir lakum, mimi nitawasamehe. Fastaghfiruni, niombeni msamaha. Ukiziangalia hizi aya za maghfira, wanachuoni wanasema katika aya ambazo Mwenyezi Mungu amezizungumza kwa kubembeleza, kwa huruma, kama vile mtu anavyombembeleza mtoto wake, ni katika aya za maghfira. Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, mwenye nguvu, hashindikani na kitu chochote, na kuna aya amezizungumzia kali kweli kweli, lakini alipokuja kuwa anawahimiza waja wake warudi kwake, kauli zote alizotumia za kubembeleza, za upole. Waja wangu, nyinyi mnakosea usiku na mchana, na mimi nasamehe madhambi yote, basi niombeni msamaha, niwasameheni. Anatuelekeza njia zote. Sasa kweli ifike mpaka mwezi wa Ramadhani wewe bado hujarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa ambayo umeyafanya, hii ni kibri ya aina gani utakuwa naye mbele ya Mwenyezi Mungu? Kibri kubwa sana. Mwenyezi Mungu anakubembeleza, sasa mimi sina shida na msamaha wako bwana, nikipenda nitakuomba msamaha, nikimaliza starehe zangu na nini, alafu ikifika karibu karibu pale ndio sasa naanza kurudi rudi kwako. Huwezi kupata fadhila za Ramadhani ukiwa na mtazamo kama huo, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatupenda na Allah anafurahi tunaporudi kwake kuliko kitu chochote kingine. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosa mfano wa kuelezea jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anafurahi kwa mja wake kutubia. Sasa kweli mimi na wewe hatutaki kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Tunataka tumuudhi tu siku zote akasirike tu. Kumfurahisha Mwenyezi Mungu akafurahi, hatutaki. Na Mwenyezi Mungu anasema katika furaha kubwa anazozipata ni mja wake anapomwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi mja wako nimekosea, nimezini, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimemshirikisha Mwenyezi Mungu, sijui yani una madhambi yako unayataja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu anafurahi kuliko kitu chochote kingine. Kwa nini? Umejingatua katika makucha ya shetani. Umeelewa kwamba yuko Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo anayesamehe dhambi. Hiyo peke yake kwa Mwenyezi Mungu tosha, ni tauhidi ya kutosha kwamba Mwenyezi Mungu yuko anayesamehe dhambi, anafurahi kwa hilo ambalo umelifanya. Kwa nini tusimfurahishe Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya nyingine, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ya Muhammad, waambie enyi waja wangu ambao mmepetuka mipaka katika madhambi. Israfu, israfu ni kupetuka mipaka. Mmefanya israfu, sio mmefanya dhambi tu, mmefanya israfu katika madhambi. Yaani yale madhambi ambayo hata ukiambiwa wewe unasema subhanallah, hii nalo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hata huyo sasa, huyo aliyopituka mipaka katika madhambi, ameingia kwenye mambo ya ushoga, si kwenye mambo ya nini, ameingia kwenye mauaji, amepituka mipaka kwenye madhambi. Mwenyezi Mungu anamuita anasema, waambie enyi waja wangu, sio waambie enyi mliopituka mipaka, enyi wauaji, enyi wazinifu, enyi madhalimu, enyi mashoga, enyi sijui, enyi waja wangu. Kawanasibisha na yeye pamoja na madhambi yote waliokuwa nayo, lakini bado anakubali kwamba waja wangu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie enyi waja wangu ambao mmepituka mipaka katika kujifanyia madhambi katika nafsi zenu. Waambie nini? La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa, msikate tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isije kafikia siku moja ukasema mimi Mwenyezi Mungu atanisamehe, mimi naona hata aibu nitamwangaliaje Mwenyezi Mungu. La taqnat, usikate tamaa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwa Sababu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rehema. Ndugu zangu Waislamu, tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumuomba maghfira katika masiku haya matukufu tulionayo. Katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yabna Adam, ewe mtoto wa Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu lak. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi aidha. Innaka ma da'awtani, ewe mwanadamu, wewe hujawahi kuniita mimi, warajautani, na ukawa unanitarajia, ghafartu lak, nitakusamehe madhambi yako ukiniomba msamaha na ukinitarajia. Ghafartu lak ala ma kana minka wala ubali, nitakusamehe kwa makosa yako yote uliyoyafanya wala sijali. Haya ni maneno ya Allah, nitakusamehe wala sijali katika huko kukusamehe kwa makosa uliyoyafanya. Wala ubali lau balaghat dhunubaka anana as-samaa thumma astaghfarni ghafartu lak, wala sintojali hata kama madhambi yako yametoka ardhini yamefika mbinguni kisha ukaniomba msamaha, ghafartu lak, nitakusamehe. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi. Ya ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, kama utaniletea madhambi ambayo yamejaa ardhi yote, thumma laqitani la tushrik bi shay'an, kisha ukakutana na mimi, yani ukawa umekufa hali ya kuwa hujakufa mushrik, hujakufa na shirk, la ataituka biqurabiha maghfira, mimi nitakuletea mfano wa madhambi uliyoyaleta, mimi nitakuletea msamaha kwa mfano wa madhambi yako, sharti tu ufe sio mushrik. Sasa fursa ndugu zangu za kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika madhambi tunayofanya ziko nyingi sana, lakini sheitani anajaribu kadri ya uwezo wake kutuzuia na kukumbuka kwamba tunaye Mola mwenye kusamehe na kukukatisha tamaa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuha nas tubu ila Allah, enyi watu tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'at marra. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hakika mimi kwa siku natubia mara 100. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ambaye amesamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia na yanayokuja, na kiumbe wa kwanza atakayefungua pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika pepo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anasema enyi watu tubuni kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi natubia kwa Mwenyezi Mungu siku moja mara 100. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara 100 siku moja. Je, ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku anafanya madhambi 100? Hasha lillah. Lakini pamoja na hayo anatubia kwa siku mara 100. Mimi na wewe ambao sio maasumini, hatujalindwa kufanya makosa, tunakumbuka kwa siku moja kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubia katika madhambi tunayofanya. Haya ni maswali ndugu zangu ya kujiuliza, na sio kujiuliza tu, na kujirekebisha, na sio kujirekebisha tu, tuanze kuyafanyia kazi kuanzia juma hii ya leo, kama tulikuwa tujaanza kufanyia kazi, kufanya tauba ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sharti za kukubaliwa tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya ukweli kabisa. Tauba ya ukweli ina masharti yake, na tauba isiyokuwa ya ukweli ni ile ambayo haitimizi masharti haya ambayo wanachuoni wetu wameyazungumza kutoka katika Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wale ambao hawamuombi hawamwabudu na asiyekuwa Mwenyezi Mungu mola mwingine, yani kwa maana nyingine hawamshirikishi Mwenyezi Mungu. Wala yaqtuluna nafs, wala hawaui nafsi iliyokatazwa kuuawa, allati harrama Allahu illa bilhaq. Wala yaznun, wala hawazini. Mambo matatu: shirki, mauaji na zina yametajwa. Watu ambao hawashirikishi Mwenyezi Mungu, hawaui wala hawazini. Waman yaf'al dhalika, lakini atakayefanya mambo haya matatu, akamshirikisha Mwenyezi Mungu, akaua na akazini, yalqa athama, Atapata adhabu kali. Wanachuoni wengine wanasema athama ni sehemu katika moto wa Jahannam, lakini atapata madhambi makubwa, ataingizwa katika moto huo wa athama. Yudhaafu lahu aladhab yawm alqiyama, na ataongezewa adhabu maradufu siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, na atakaa katika moto wa Jahannam milele akiwa ni dhalili. Mtu atakayefanya mambo matatu, illa man tab, isipokuwa atakayetubia kwa mambo haya matatu. Akatubia katika shirk kabla hajakufa, akatubia katika mauaji kama aliua kabla hajakufa, akatubia katika zina. Illa man tab. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wa amana, na akamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amala amalan salihan, na akafanya matendo yaliyokuwa mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Watu hao waliotimiza masharti hayo, Mwenyezi Mungu anabadilisha madhambi yao yanakuwa ni mema. Yaani kama uliua watu 50 utakuwa umehuisha watu 50. Madhambi uliyofanya yanageuzwa yanakuwa sasa ni mema uliyofanya, kwa sharti kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutenda matendo mema baada ya tauba yako, ukaa katika mstari wa kufanya matendo mema. Haya ndio masharti yanakufanya madhambi yako yote uliyofanya makubwa matatu, Allah anayabadilisha yanakuwa ni mema katika mizani ya mema yako siku ya Kiyama. Ni fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitoa. Na wanachuoni wanasema tauba nasuha inayokubalika ni lazima itimize masharti matatu. Sharti la kwanza ni aliqla min adh-dhanb wal ma'siyah, ni mtu kujingoa, kuacha kabisa ile dhambi alikuwa akiifanya. Hiyo ndio tauba ya kweli, sio tauba astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, alafu unafikiria kuirudia ile dhambi baada ya siku mbili tatu hivi. Hiyo sio toba ya kweli. Toba ya kweli ni kujingoa katika yale madhambi, halafu ukajutia kwa nini ulifanya yale madhambi, ukawa unakosa usingizi, kila ukifikiria roho inakuuma, hivi mimi nilikuwa ni mimi kweli au nilikuwa ni mwingine? Mimi naweza nikafanya vile vile. Unajutia madhambi uliyofanya, halafu ukaweka nia kwamba sintorudia tena kufanya madhambi. Kwa hiyo ya kwanza kujingoa na madhambi, la pili ukajutia madhambi uliyofanya, tatu ukaweka nia ya kutorudia katika lile dhambi ulilofanya. Sasa kama umeweka masharti yote haya matatu, halafu binadamu kwa kushinda, ukarudia ukakosea tena, ndio ile hadithi ya tuliyozungumza mwanzo, adhnaba abdi dhanban, mja wangu amefanya madhambi na akaelewa kwamba anaye Mola anayesamehe madhambi na mimi nimemsamehe madhambi yake. Ni kwa sababu gani? Umeteleza kibinadamu, sio umeweka nia makusudi ya kurudia. Umeteleza kibinadamu, utasamehewa muda wa kudumu, unarudi kwa kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni masharti matatu. Sharti la nne ambalo wanachuoni wamelizungumzia la kusamehewa, kama ulidhulumu katika madhambi uliyoyafanya, na haya yameenea sana kwenye mujtamaa. Kama ulidhulumu ukachukua mirathi ya ndugu zako zote wewe peke yako, ukadhulumu shamba la mtu kwa sababu una nguvu, una cheo, unafahamika, ukadhulumu ardhi, mtu akakukopesha ukamwambia sikulipi, nataka nenda popote bana, umedhulumu mali hii. Mwenyezi Mungu haisamehi hata ulete toba ya aina gani, mpaka urudishe haki ya mtu kwa mwenyewe. Hii ni sharti gumu katika masharti ya toba. Masharti ya Mwenyezi Mungu mepesi kabisa, lakini hili ni gumu kwa sababu ni haki ya mtu. Mwenyezi Mungu kama vile anasema, mja wangu, mimi niko tayari kukusamehe, lakini hebu zungumza na ndugu yako, zungumza na ndugu yako. Na katika visa vinavyosimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao vilimfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala acheke. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anacheka siku ya hesabu. Ni ndugu wawili wamedhulumiana mali. Siku ya Kiyama yule bwana akamshika ndugu yake, Allah, huyu amenidhulumu. Sasa kule hakuna kulipana mali tena, ni kulipana amali. Lakini ndugu, Mwenyezi Mungu akaingilia katikati ule ugomvi. Hey, vipi? Allah, unafahamu kanidhulumu 1, 2, 3, 4, 5. Yule bwana anasema kweli, sasa talipa nini? Akiangalia malipo atakayelipa, amali zake zote nzuri zinachukuliwa na ndugu yake.
Na madhambi ya ndugu yake atayabeba yeye, kwa maana ni katika moto wa Jahannam. Anaanza kumlilia ndugu yake, hamna kusameheana siku hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu anaingilia kati, anasema ewe mja wangu, je, unaonaje mimi nikikupa badala ya kile ambacho ndugu yako amekudhulumu? Angalia katika bustani hii ya pepo, angalia haya majumba yote ya kwako. Haya yote ya kwangu kwa sababu ya hii mali aliyochukua ndugu yangu, halas. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatabasamu na kucheka baada ya kuwasuluhisha watu. Ninachokusudia hapa ni kwamba dhulma uliomdhulumu ndugu yako, Muislamu mwenzako, binadamu yote, Allah hatakusamehe mpaka yule aridhike kwamba akusamehe. Hapa ndo kuna ugumu ndugu zangu. Kwa hiyo sharti za tauba ni nne. Tatu ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameziwekea wepesi mkubwa sana. Lakini moja ni dhulma tunayofanyiana sisi kwa sisi. Hii dhulma ni lazima aliyedhulumiwa akusamehe au mlipe. Kinyume cha hivyo, ndugu yangu, ngojea siku ya Kiyama, kama Allah ataingilia kati labda katika ugomvi wenu, labda, lakini hiyo haina uhakika kwa sababu ni kisa maalum. Ni lazima utalipa thawabu zako kumlipa yule ambaye umemdhulumu. Ndugu zangu Waislamu, namna bora ya kupokea mwezi wa Ramadhani ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kutubia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.